Kiasi kwa kiwango gani wanakuja kutaka ushauri wa kutaka kuachana nao?
Ni mkubwa. Tuzungumzie kwa dhana ambayo ni nyepesi. Betting imekuwa kama vile kazi kwa vijana wengi, na jinsi tunavyozidi kwenda, hiyo betting inazidi kuwazalisha waraibu wengi sana ambao wanahitaji kuweza kupata huduma. Pengine pia hata mamlaka zinazohusiana na udhibiti wa upande wa kamari ni muhimu kuweza kuangalia kwamba labda hizi kampuni za kubeti pia ziweze kuwasaidia wale vijana, hasa wale ambao wameshapata uraibu kutoka kwenye kampuni zao za kubeti, waweze kupatiwa huduma za afya akili za urejeo sana sana, ili kuweza kuwasaidia wasisumbuliwe na betting au wasisumbuliwe na hali hizo za uraibu. Kuna watu ambao wakishika tu simu zao, kitu cha kwanza anachokiwaza ni kwenda kubeti na hawezi kutulia siku nzima. Unakuta anapata mawenge mawenge kwa kiwango kikubwa sana, ni lazima aweze kubeti ndo akili yake inaweza kutulia. Sasa hiyo ukishafikia hatua hiyo ni uraibu, na kiutaratibu ya uraibu unakuwa unakupelekesha wewe na kukusababisha kushindwa kufanya vile vitu ambavyo ungeweza kuvifanya pengine bila kutumia, lakini ingia swala la uraibu linakulazimisha kwamba paka yenyewe iwepo ndo wewe uweze kufanya shughuli zingine zote zile. Utosherevu kwanza wa akili upate kutoka kwenye huo uraibu. Kwa hiyo kiwango ni kikubwa cha vijana ambao wanaathirika, kwa sababu kumbuka, vijana wengi na makampuni mengi yanazidi kufungua kwa sababu ya wingi wa vijana, hayafungui kwa sababu ya ukosekanaji wa vijana. Kwa hiyo vijana wengi wanaathiriwa na wameathiriwa kwa kiwango kikubwa sana na swala la ubetiji. Makampuni baadhi ya nje wao unakuta wana utaratibu kwenye nchi zilizoendelea za wale makampuni wanawekea utaratibu wa kuwa wanashirikiana na mashirika au makampuni yanayotoa huduma za afya ya akili ili kuwasaidia hawa watu kuwatibu kisaikolojia, huwa wanashirikiana nao. Lakini kwa Tanzania kwetu bado huo utaratibu haujawekwa au haujathibitishwa. Unaweza kuwepo kimaandishi lakini haujatekelezwa. Ndio.